Yes, to our brothers from the mountain, the Kamaus and the Njoroges. Naona mna complain ya kwamba national team ya Kenya imejaa the O's, ati ndio maana haiwezi enda mahali. Let me tell you, bro. Kitu lazima ujue ni ya kwamba kila mtu anakwanga na gift yake. Na hapo unajua mmezoea kurig kila kitu. Nyinyi mnaonanga tu kila kitu ikue yenyu. Mnataka mna rig, mmezoea kurig kila kitu. Talent hauwezi rig. The president is not a Luo. The cabinet secretary for sports is not a Luo. The president for FKF, Nick Mwendwa, is not a Luo. Ukifanya research kwa hiyo FKF, 80% of the officials are not Luos, but the players, at least 80% of them are Luos and Luhyas. Yeah? What you must understand ni ya kwamba hapa huwezi rig. Kwa talent hakuna Msando mwenye utaua alafu uchukue mkono yake uende ufunge nayo sava. Kwa talent hakuna Chebukati. Kwa talent hakuna Itumbi and the Venezuelans. Hapana. Kwa talent kama we ni mkali, we ni mkali. Na kitu lazima ujue, hata coach si Mjaluo, coach ni mzungu. Lakini coach akitafuta talent, for you to feature the national team squad, lazima ukuwe umecheza kwa club ingine hapa chini. Nyinyi mko na Murang'a Seal, na hata hii Murang'a Seal ukiangalia almost 50% ya wachezaji wa Murang'a Seal si wenyu. Yeah? Inamaanisha kwamba this is not your field. Ndio maana unaona kwa athletics, wenye wanaendanga kwa athletics are the Kips and the Cheps. Hamtawahi sikia Wajaluo wakicomplain eti mbona wao ndio wanaenda. Wezi, na hata nyinyi hamwezi complain. But because sasa football mnaona Wajaluo na mlifunzwa ya kwamba wewe heri umwage chakula ulale njaa na Mjaluo alale njaa, venye mlifanya kwa 2022 election. Juu hiyo ni kitu mliambiwa when you were growing up, uliambiwa hapana, Mjaluo asiwahi pata opportunity penye huko, na nyinyi mmezoea, mnataka tu ikue about you each and every time. Kwa mpira hakuna maneno ya ingekuwa ni ukabila. Kwa hiyo nini, Harambee Stars, nyinyi ndio mmekuwa mmejaa hapo na the Kalenjins. The Kalenjins and the Kikuyus ndio wangekuwa wamejaa kwa Harambee Stars. Ingekuwa ni ukabila ndio imeweka watu hapo, because you are the biggest tribalist in this country. Nyinyi ndio hata saa hii hii kitu inasumbua Gachagua si ati ni nini, tunajua anaona Ruto anajaribu kuassociate na kila mtu hii Kenya, na hiyo hamtakangi. Nyinyi mnataka ikuwe nyinyi na nyinyi. So hata kama mna hate Wajaluo na mna hate kabila zingine, tafadhali at least be fair. Kuna vitu zingine huwezi sema eti sasa jina eti unajua hiyo Harambee Stars Wajaluo wakitolewa kwa Harambee Stars itaenda mbali. Lazima tukubali ya kwamba talent ya football sio yenyu. Nyinyi mko sawa kwa biashara. Hata mimi leo nikitaka kufungua biashara nitatafuta Mkikuyu ni muombe advice, aniambie advice, ani advice venye naweza fanya biashara yangu iende ikuwe successful. Hiyo ni area yenyu, so lazima tu mkubali vitu zingine. Mnaona? Facilities ndio hatuna. Unajua coach ni mzungu. Huu kocha hata kuja huko Nyeri kwa miraa huko, sijui ni Nyeri ama Meru penye wanapanda visijui. Hata kuja huko kwa miraa akaende Murang'a inatafuta watu. Hapana. Lazima mkuwe na nyinyi pia, lazima kama kuna mtu mwenye ako na talent huko kwenyu, lazima mpromote. Afike hata kwa hizi club za nini za KPL aonekane. Juu hawa watu wenye wanafanya wanachukua watu kwa Harambee Stars hawezi kuja kwako eti wanakuja kukuita, anafika kwako anakwambia, "Kamau, vaa uniform uende ucheze." Hapana bwana. Saa zingine kueni tu fair. To my surprise, kuna timu ya rugby ilienda majuu na ikashinda huko. Kila mtu alikuwa amefurahia. Ukiangalia hiyo squad, to my surprise nilipata ya kwamba 80% are the O's. Na walienda huko na wakashinda, na mkusema ni Wajaluo juu walishinda. Angalieni hata nini, hata entertainment industry. Entertainment industry 80% are Luos and Luhyas. Na sisi kama Wajaluo, when we were growing up, tulijua ya kwamba hata usome ufike wapi, ukienda kutafuta kazi ya serikali, kwa sababu we ni Mjaluo hautapata hiyo kazi. Kwa sababu we sio Kamau hautapata hiyo kazi. Kwa sababu we sio Kip hautapata hiyo kazi. Ndio maana sisi tunakufa na ile chenye tuko nayo. Ukiangalia creative industry, entertainment industry imejaa Wajaluo na Waluhya. Sababu sisi tuna push tu na ile chenye tuko nayo. Na Mungu pia ni kama alitunini, alitubariki Na tukule tu na talent. Juu kwa serikali huku ukisema tu wewe ni Onyango haupati job. Una get? Serikali ndio haijaweka mikakati ya kuhakikisha kwamba facilities zetu zimefika kwa standard yenye inaweza fanya mtu ama sisi tushinde vitu kama AFCON and the likes. Ndio unaona hata saa hii hakuna hata stadium. Sasa hii stadium venye hakuna, sasa mnataka kublame nani? Juu sisi hatujawahi kuwa kwa serikali. Yeah, inamaanisha kwamba serikali ndio haijaweka facilities. Hata nini? Hata msanii mwenye anaimba, utapata ya kwamba msanii ni mkali, lakini akirekodi kwa hizo studio za huko huko shago kwa msitu huko, ngoma inatoka, mtu akiona hawezi jua venye ako na talent. Lakini akikuja Nairobi apate studio poa, atoe ngoma, video afanye video fiti, talent yake watu wataona na watu watamsifu. That is what happens. Na sisi pia na football hakuna facilities bwana. Nyinyi kwendeni huko bwana, kama hamwezi elewa kwendeni huko.